Waziri wa Afya Aden Duale ameelezea hofu kuhusu kuongezeka kwa maambukizi mapya ya virusi vya HIV hususan miongoni mwa vijana. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa zoezi la usambazaji wa dawa mpya ya kuzuia maambukizi ya HIV, Waziri Duale amesema kuwa licha ya hatua zilizochukuliwa kuhakikisha kuwa dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo, ipo haja kwa Kenya kuwekeza zaidi katika mikakati ya kuhakikisha kuna kinga ya kutosha. Mwanahabari wetu Safina Achieng' Ouma ana taarifa zaidi.
Ni katika kituo cha afya cha Riruta kilichoko mtaa wa Kawangware jijini Nairobi ambapo Kenya ilichukua hatua kubwa Alhamisi katika vita dhidi ya virusi vya HIV. Samson Mutua akiandikisha jina lake katika historia ya nchi hii akiwa wa kwanza kudungwa sindano ya dawa ya Lenacapavir ya kuzuia maambukizi.
And I am so excited, I am so happy. I feel protected.
Ila akatoa tahadhari.
Getting the injection, you have added protection, but also you should also use other protective measures, other like condoms, you see, so that we may reduce also the chances of HIV reducing, but you have higher cases of STI and UTIs.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Waziri wa Afya Aden Duale ameelezea hofu kuhusu kuongezeka kwa maambukizi mapya ya virusi vya HIV hususan miongoni mwa vijana.
About 1.4 million Kenyans are living with HIV, and many, many new infections continue to occur each year. What concerns us most is that a significant number of these new infections are among the young people under the age of 24. And that's why prevention must remain at the heart of our efforts.
Today speaks to liberation, it speaks to hope, it speaks to the context of the work that we aspire to in 2030, to have a generation that is free from AIDS.
Waziri Duale akitangaza kuwa dawa hii itatolewa bila malipo kwa awamu ya kwanza.
So no Kenyan should fear hidden costs or unsafe distribution. And we want citizens to report if there will be anybody, any health center, any healthcare worker who will charge them.
I have been on pills. I have been on the Dapivirine ring. I have been on the studies of Kabele and now Lena. And I can say it's something that is going to change the whole prevention landscape.
Uzinduzi huu wa kitaifa wa dawa ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi umetajwa kama hatua kubwa katika azma ya serikali ya kumaliza maambukizi mapya ifikiapo mwaka wa 2030. Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen kutoka mtaa wa Kawangware jijini Nairobi.